Mwenzangu Bramwell Bwire anaweza kuhoji wakazi wa eneo hilo. Kwako Bwire.
Shukran sana Gashuhi, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa mji wa Kakamega, eneo hili la mkoa wa Magharibi. Hapa ndio makao makuu ya mkoa wa Magharibi, na ni kweli kwamba sekta hii ya afya imekuwa vilevile ikikumbwa na changamoto si haba, wote wakielezea mambo mengi kuhusiana na kugatuliwa kwa ile sekta ya afya. Lakini sasa nataka nianze kuzungumza na huyu mama ambaye anakuja hapa. Sogea karibu hapa. Miaka 15 sasa hivi tangu tuweze kupata katiba mpya ambayo tunatumia sasa hivi, sekta ya afya iko vipi? Wewe unaona kwamba hii katiba imetusaidia ama vipi?
Kwa majina mi naweza sema hivi, mi ni mkaaji wa hapa Kakamega. Katiba tangu waweke hii katiba sijaona ikisaidia Mkenya, haswa mimi binafsi. Sababu ukiangalia wizara ya afya, imagine haisaidii. Sababu ukipeleka mtu kama hapa General hapa kwetu Kakamega, kama hiyo SHA mfano hujalipia, wanakuambia lipia miezi 6, wengine watakwambia lipia miezi 8, ndio haswa mgonjwa wako aanze kuhudumiwa. Na ile saa bado mnatafuta pesa ya kulipia mgonjwa ashughulikiwi. Unapata mgonjwa amekufa hata kabla hujaza hiyo pesa. So naona hii katiba hata haijatusaidia. Yaani ni kama Wakenya tunaumia tu, tunaumia tu sisi wenyewe. Tunakaa ni kama watu hatuna mtu ambaye ni kiongozi alikuja kututetea.
Shukran sana. Songea hapa mzee wangu Isaac Otiende, wewe ulikuwa mojawapo ya watu waliokuwa wakifanya uhamasisho mwaka 2010 kuhusu hii katiba. Hebu zungumzia sekta ya afya chini ya katiba mpya.
Kwa majina mimi naitwa Otiende Isaac. Jambo la kwanza ningependa sana kushukuru wale vijana wa zamani kutuletea katiba hii mpya, kwa sababu baada ya kugatuliwa hii sehemu ya afya kuja katika magatuzi yetu ya kaunti, truth be said, ukweli ni kwamba serikali za kaunti zimejaribu sana kuboresha miundo misingi ambayo imetengezwa kwa hii miaka 15. Hospitali nyingi sasa zina mashini bora, hospitali nyingi zina majumba bora, hospitali nyingi zimeongeza wauguzi. The health system is better than when it was miaka 15 iliyopita. Changamoto ambayo tuko nayo hivi leo, serikali za kaunti bado hazijaweza kuweza kumiliki ile manpower, the social, the professional perspective ya ugatuzi. Bado tunaona kuna migomo mingi, leo mgomo huu, leo pale, leo kule. Bado kuna hiyo changamoto ya kuhamasisha the workforce ili iwe in tandem na zile miundo misingi ambazo gatuzi zimetengeza. Mimi I would say we are better off, tuko bora zaidi ukilinganisha na pale tulipokuwa. Hii health sector bado ina changamoto sana nyingi upande wa SHA, lakini huyu waziri aliyoko anafanya bora zaidi ukilinganisha na wale waliomtangulia. Pengine tukiwa naye miaka ingine miwili mijayo, tutaacha kuona hizi problems ambazo tunaona kwa sasa.
Hebu zungumzia swala la pesa kuweza kusalia katika serikali kuu wakati majukumu yameweza kugatuliwa.
Serikali kuu sharti ikubali kugatua pesa zile ambazo zinatakiwa kwenda kwenye magatuzi, because hauwezi gatua ugatuzi bila kufatanisha na pesa. Ile hali ya serikali kuu kuchelewesha kuleta pesa, kukosa kuleta pesa, mambo hayo inafanya kazi especially ya county government on the health part of it inakuwa ngumu sana. Yes.
Shukran sana. Anaitwa Isaac Otiende, huyo mojawapo ya wadau muhimu waliohusika pakubwa katika kuweza kuhakikisha tu kwamba hii katiba inaeleweka na Mkenya wa kawaida mwaka 2010 kabla ya kupigiwa kura. Maoni tofauti haya yanakinzana ya wenyeji kutoka hapa Kakamega. Kuna wale wanaohisi kwamba mfumo wa sasa wa afya ungerejeshwa katika ule mfumo wa kitambo ambapo Wakenya walikuwa wanakwenda katika mfumo wa afya ulikuwa chini ya serikali kuu. Japo anavyozungumza Otiende hapa, anasema kwamba mfumo ule umeweza kuboreka zaidi wakati ambapo uliweza kugatuliwa. Lakini yote 9 10 ni mdahalo mwema ambao unazungumziwa miaka 15 tangu tuweze kupata katiba mpya. Lakini alivyozungumza na mwenzangu Ken Gashuhi kule Nakuru, vilevile ni fursa ya kuweza kuwasikiza wenzetu kutoka mkoa wa Kati, eneo la Nyeri. Kwa hivyo Clement Masomo, iwapo unanipata, fursa ni yako sasa hivi.